Lakini pia kukutana na Mungu ina protocol yake, kama ilivyokwenda State House kukutana na mkuu wa nchi, ina protocol, sheria zake. Na vivyo hivyo, kwa kuwa Mungu ni roho na sisi tunaishi duniani viumbe wenye mwili, unakutanaje na Mungu huyu aliyekuumba? Kwa sababu kuna sababu na makusudi ambayo kwayo yalimsababisha Mungu akulete wewe duniani. Ukiweza kuyatambua hayo, ndiyo pale ambapo wanasema tunaishi fulfilled life, maisha yenye utoshelevu, maisha yenye ukamilifu. Sijajua kwenye kuishi kwako una ukamilifu kiasi gani. Maisha ambayo unafika mahali unasema kuishi kwangu hakukuwa kwa bahati mbaya, hatukuja kusukuma siku duniani, lakini tuliishi kwa sababu maisha yana maana. Na sehemu kubwa ili ufike hapo ni lazima, naomba nirudie, ni lazima ukutane na yule aliyekuumba. Sio baba, sio mama, sio mume, sio fulani, lakini ukutane na Mungu. Ndio Kwaresma yetu. Kwa hiyo swala la toba, swala la msamaha, swala la msalaba linamrudisha mwanadamu ama kiumbe kwa yule aliyekuumba wewe. Kwa hiyo naomba tuliweke wazi, kwa wazi kabisa, sababu na makusudi ya hizi siku tatu za kuwepo hapa ni wewe ukutane na yule aliyekuumba. Kuna wakati mwingine tunamuomba Mungu tusaidie hapa na pale. It's okay. Mungu tupe neema, Mungu tutangulie, Mungu tulinde, Mungu tusaidie hapa. Lakini ina dimension nyingine unapomwambia nikutane na wewe, zaidi ya nisaidie, niokoe, nipiganie, lakini tukutane naye, tukutane na huyo Mungu. Mungu ni roho na anaishi katikati ya watu na ndani ya watu. Kwa hiyo tunajipanga kwa hizi siku tatu kukutana naye. Kwa nina uhakika kwa sisi tulioko hapa na kwa wale wanaotufuatilia, unaanza kutwisti lile kusudi, ile nia iliyo kule. Nikikupa karatasi nikwambie kwa nini umetoka umefika hapa, mwingine atasema tu tumekuja kwenye mafungo. Naomba ubadili kutoka ndani. Ndio wakati kama Yesu alivyokutana na yule kipofu Bartimaeus, Bartolomayo, yule kipofu mwombaji, baada ya kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mara ya kwanza kaongeza sauti, Yesu akasema mlete. Alipoletwa Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Na alichokisema akapewa. Wana wa Israeli walinung'unika, likafika sikioni kwa Mungu. Mungu akasema kile kilichonifikia ndicho nitakachowapa, kwa sababu walisema kwa nini umetuleta hapa utuue? Walikuwa wanamnung'unikia Musa, hawakugundua kabisa wanapiga direct mbinguni. Ilipofika kwenye kilio sikio la Mungu, Mungu akasema walichosema nitawatenda hivyo. Always Mungu anaheshimu uhuru wako. Unataka nini? Bwana, nataka nipate kuona, akapewa. Wewe unataka nini? Mimi ombi ambalo nimeliweka, Mungu tukutane na uso wako, tukutane na wewe. Njia ya msamaha na yote ni lengo la kuturudisha kama mwana mpotevu, ukutane na Mungu.